Ni nani wa kumjibu, wa kumuitikia haraka mwenye dhiki, mwenye shida, mwenye matatizo? Nani wa kumjibu? Nani wa kumuitikia? Nani wa kumkubalia? Nani wa kumtatulia kama siyo Allah? Wayakshifu suu, nani ambaye anawaondolea waja wake mabalaa, shida, dhiki, tafash, stress? Nani kama si Allah? Ni aibu kubwa sana ukipata shida unaenda kwa mganga. Mwalimu, nimekuja. Mungu wako amekuumba huyo? Anamiliki nini huyu? Yeye mwenyewe hali yake mbaya, maisha yake mbaya, hali yake mbaya, maisha yake mabaya. Anachukua pesa zako za bure tu, anakwambia niletee jogoo mwekundu, mweupe. Mama, shida yako ni kubwa sana. Shida yako ni kubwa sana. Safari hii lazima ulete kondoo. Anakula yeye na familia yake. Kwa taarifa yako, ushai kumwona mganga akikuagiza mchicha? Mnajua mchicha? Mboga mboga anaagiza. Wakiagiza nini? Mbuzi, kondoo, kuku. Wanataka mahanjumati na mahalati. Allah unamuomba bure, anakusaidia bure, hataki mbuzi wako wala kuku wako wala jogoo wako. Wewe huna imani na Allah, wewe huamini kama Allah anakutosha, na ndio maana wahangaika kulia na kushoto. Subhanallah. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alimwambia Abdullah ibn Abbas akiwa mdogo, kijana mdogo, akamwambia ghulam, ewe kijana, inni uallimuka kalimat, mimi nataka leo nikufundishe maneno. Ihfadhillaha yahfadhuka, muhifadhi Allah naye Allah atakuhifadhi. Ihfadhillaha tajidhu tujahaka, muhifadhi Allah, hifadhi dini ya Allah, hifadhi mipaka ya Allah, hifadhi sheria za Allah, fuata maamrisho ya Allah, jiepushe na makatazo ya Allah, usimasi Allah, mridhishe Allah, Allah atakuhifadhi. Na utamkuta daima Allah yuko upande wako, ukipata shida tu anakutatulia shida yako. Fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Nani analeta uwepesi baada ya ugumu? Ni Allah jalla fi ulah. Kisha akamwambia Abdullah ibn Abbas, idha sa'alta fas'alillah, ukiomba muombe Allah peke yake. Wa idha sta'anta fasta'in billah, ukitaka msaada, una shida, nyanyua mikono yako, msema ya Rab, ya Rahman, e Allah, ewe Rahman, ewe muumba wangu, ewe mlezi wangu, mimi ni kiumbe chako na matatizo hakuna wa kunisaidia ila wewe. Wewe unamwacha Allah hivi hivi bila ya haya, unaenda kwa mganga akusaidie. Nimekuja tawile baba, tawile. Wana mkwara kupita maelezo. Unajua mkwara, ukiingia tu hakusikilizi kama dokta. Ukienda hospitali kwa dokta anakuwa iko smart, iko cool, anakusikiliza vizuri, sio mganga. Ukiingia tu nini maana yake? Mkwara anakutisha wewe, unaogopa kweli kweli. Wazee wamekuja. Wazee wa babu yako gani? Hawa wazee wametoka wapi? Subhanallah. Idha sa'alta fas'alillah, utakapoomba muombe Allah. Wa idha sta'anta fasta'in billah, ukitaka msaada mtake msaada Allah. Siku zote mimi nasikitishwa sana na baadhi ya Waislamu wanaswali sala tano, Wanasoma alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Unajua manake? Wewe tu peke yake tunakuabudia na wewe tu peke yako tunakutaka msaada. Akitoka hapa ana rohani wake anamwabudia, akitoka hapa ana mganga wake anamwabudia, akitoka hapa ana majini wake 200 kichwani anawaabudia. Alafu huko anamdanganya Allah, anamwambia iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wewe peke yako Allah ninakuabudia na wewe peke yako Allah nakutaka msaada. Dhambi ya shirki ya kina mama wa Kiislamu ni dhambi nambari 1, namba moja. Allah anasema katika suratu Al-Bayyina, walmushrikina fi nari jahannama khalidina fiha, walmushrikina fi nari jahannama khalidina fiha, na washirikina siku ya Kiyama fi nari jahannam, katika moto wa jahannam watakaa ndani yake milele. Dhambi pekee ambayo ukifa hujaiacha, hujatubia, hujarudi kwa Allah, dhambi ya shirki. Ukifa unafanya shirki, fi nari jahannama khalidina fiha, utaingia jahannam hautoki tena. Turudi kwa Allah. Wanawake wengi ni madhaifu, sijui kwa nini. Mimi leo si nimekuja Kitale kuja kufanya nini? Kutoa nini? Mawaidha. Aje na mtu mwingine atoke Tanzania sasa hivi aseme yuko pale ni anajiita Sharifu. Sharifu aende pale aseme kuna Sharifu ana makarama, ana muujiza, anatibia watu. Kule kina mama mtajaa sana huko, mtaniacha peke yangu. Kwa nini wanawake wengi wanapenda shirki? Kwa nini wanawake wengi wanapenda seher, uchawi? Kwa nini wanawake wengi wanapenda mambo ya Kiswahili? Kwa nini wanawake wengi hawana imani juu ya Allah? Hebu sikiliza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kama ilivyokuja katika sahih. Alimuona siku moja sahaba amevaa kichwani chuma. Mnaitaga nini vile vyuma vya kichwani? Kavaa mkononi. Kamuona sahaba kavaa mkononi nini? Chuma kama bangili, lakini sio bangili ya wanawake, ni chuma hivi kama raundi fulani hivi. Akamwambia, kwa nini umevaa hii? Akasema, min alwahina, nimevaa hii kwa sababu ya ugonjwa wa wahina. Hii ni kinga ya Rasulullah. Ati chuma inakukinga, na wewe unakubali chuma inakukinga. Eti unapewa pete, unaambiwa ukivaa hii khalas, bye bye, wewe hautogonjeka tena, na wewe unakubali chuma. Vua, tupa pale tuone kama itatembea kwa miguu. Weka hapa, pita gari ikanyage kama itajisaidia. Gari itakanyaga, itavunjika. Inakusaidia nini wewe? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akamwambia yule sahaba, inzi'ha inzi'ha au anzi'ha fa innaka la taziduka illa wahna, ivue haraka hii, haitokuzidishia isipokuwa matatizo na shida tu. Kina mama wengi na akina baba wengi mliopewa mapete na waganga na wachawi na washirikina, wanajiita walimu, walimu feki. Wallahi, pete hizo hazitowazidishia isipokuwa shida na taabu na maradhi juu ya maradhi. Hayo kayasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.